Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ipendwa, chaneli ya Jamaatul Khair Online TV. Chaneli hii kwa hakika imekuwa siku zote muda na wakati inakupa raha, inakupa ilmu, kwa sababu hii ni Yanabiul Maarifa. Ni chaneli ambayo tunasema ni kisima cha maarifa. Kupitia chaneli hii, maana yake utaweza kuvuna yaliyokuwa mazuri, utaweza kujifunza mambo mazuri mno kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji kwamba muda huu kwa siku nyingine tena tukiwa katika eneo hili bora kabisa, na utaona mandhari kidogo mbadilika, lakini ndiyo kawaida yetu kwamba tunakuwa tuna uwezo wa kubadilisha mandhari kutokana na mazingira yenyewe husika, na inawezekana pia hata mandhari yakabadilika kutokana na maudhui yenyewe.
Sahih.
Na somo lenyewe likawa linalazimisha kwamba watu lazima mbadilike kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Kwa hakika kipindi hichi nikwambie kwamba tunaye Sayyidi hapa, Rais wa Jamaatu El Khairi, Dr. Samahat Sahibul Fakhama Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya, ambaye kwa muda huu atatuletea mada iliyokuwa mezani, mada nzito na yenye ilmu ya hali ya juu sana. Lakini nikwambie ni mada gani ambayo inakuja wakati huu? Ni mada ambayo kwa hakika unaweza ukastaajabu sana ukisikia anwani yake, lakini baada ya kusikia yale ambayo yeye atazungumza utaamini kuwa Qur'an ni kitabu cha ajabu sana kabisa. Dr. Muhammad Hani Mar'i alisema Al-Qur'anul Karim huwa al-mu'jizatul baqiya ala mari dhuhur wal azmina la tataghayyaru bitaghayyuri zaman wala makan. Akasema fiha khairu kulli fi dini wa dunia, kwamba akasema ndani ya Qur'ani, kwanza Qur'ani hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhana ameishusha ni muujiza ambao Mwenyezi Mungu ameuacha katika uso wa hii dunia, muujiza ambao ulobakia na utabakia ala mari dhuhuri wal azmina, zitapita dahari na dahari, zama na zama, kwa maana nyakati mbalimbali zitapita, Qur'ani hii itabakia kuwa ipo kama ilivyoachwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu wabarik wasallam.
Akasema Daktari Muhammad Hani Mar'i kwamba la tataghayyaru bitaghayyuri zamani wala makani, Qur'ani hii haina mabadiliko, haitobadilika kwa namna yoyote itakavyobadilika zama au sehemu au muda. Kwa hivyo ikitokezea kwamba labda muda umebadilika, hii ni 2020, lakini Qur'ani itabaki kuwa ni ile ile ambayo iliyoachwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sahih. Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini ikitokezea kwamba tuko maeneo gani, ni nchi gani, taifa gani, bara gani, Qur'ani itabaki kusomwa na kubaki kama vile vile ilivyoachwa katika wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sahih. Sallallahu wabarik wasallam.
Lakini kubwa zaidi akasema Daktari Muhammad Hani Mar'i kwamba ndani ya Qur'ani khairu kull, kuna kheri zote fi dini wa dunia.
Sahih.
Hizi kheri zote za dini na dunia tunazipataje kwenye Qur'an?
Na dunia. Sahih. Tayib.
Tunazitoa wapi? Na ndio maana nikasema kwamba leo ni siku nyingine muhimu sana sana sana, imani kwamba utaweza kupata faida za hali ya juu sana biaunillahi alkarim.
Al-akhi Sheikh Sabasib El Kubra, hapa mimi nataka kidogo nitie nyama kidogo katika suala hili.
Naam, naam. Naam.
Tunaposema ya kwamba ndani ya Qur'an kuna kheri za duniani na akhera, maana yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kupitia Qur'ani ndiyo kuna mafanikio ambayo yanaweza kupatikana hapa duniani.
Naam.
Mathalan, kwa mtu ambaye riziki yake ni ndogo sana, kupitia Qur'ani inaweza riziki yake ikawa nyingi.
Taban.
Lakini kwa mtu ambaye afya yake imetoweka, kwa maana sasa hivi yeye ni mgonjwa anaumwa, kupitia Qur'ani afya yake inaweza ikawa safi, ikaimarika.
Kuimarika. Naam, naam.
Lakini kadhalika kwa mtu ambaye bila shaka Ana mazonge mazito, wasiwasi umemtawala, huzni imetawala, msongo wa mawazo na mfano wa hayo, kutofanikiwa katika mambo yake, kuharibikiwa kwa mipango yake. Ndani ya Qur'an, kwa kuwa ina kheri zote, basi Qur'ani ndiyo sulhu iliyokuwa bora katika kumsuluhu huyu mwanadamu.
Naam.
Haya nilitaka tu niyaseme kidogo ili kumshereheshea ndugu yetu mtazamaji wa channel yetu bora kabisa Jamaatul Khair TV Online, ambao ni Yanabiul Maarifa, kisima cha maarifa.
Tayib. Na niseme kwamba mpenzi mtazamaji, unajua ndo tunataka tu leo tukufungulie sasa uone kwamba hizo kheri zilizoko ndani ya Qur'ani zipo katika maeneo gani.
Tayib.
Ni kwa thawabu tu peke yake? Kheri za ndani ya Qur'ani ni kwa ajili ya kusalisha tu au kuhifadhi Qur'ani tu? Hapana, kumbe Qur'ani ndani yake kuna kheri mbalimbali na bado ni mambo chungu nzima ambayo unaweza ukazungumza usimalize, lakini tumekusudia kupitia chaneli yako hii ya Jamaatul Khair Online TV kuwa tutakueleza zile kheri kidogo kidogo, hatua bil hatua. Cha msingi wewe ni kufuatilia tu vipindi vyetu na imani kwamba mwisho wa siku utasema alhamdulillah, nimestafidi faida iliyokuwa kubwa sana. Tutakwenda kuona namna gani katika maajabu ya Qur'an. Miongoni mwa maajabu ya Qur'ani ni kwamba Qur'ani inasema, yani sura zenyewe huwa zinapeana taarifa, sura huwa zinasemeshana, aya zinasemeshana, namba zinaweza kuzungumza, arqamu tashhad, yani namba zenyewe hufika sehemu zikawa zinatoa shuhuda, zinahakikisha jambo, zinathibitisha tukio. Kwa hivyo leo insha Allahu taala tutakwenda kuona baina ya Nabiyullah Adam alayhi salam na Isa alayhi salawatullahi wasalam.
Tayib.
Tutaona jinsi gani Qur'ani imeweza kuwa ikiwataja majina yao, ikiyadhihirisha majina yao kwa mifumo ya taaluma, lakini pia kupitia Qur'an itaweza pia kukujuza na wewe mtazamaji kuweza kuona jina lako wewe limetajwa wapi ndani ya Qur'ani. Na kwa kuwa jina lako likitajwa wewe ndani ya Qur'ani, maana yake ukijua mahala ambapo jina lako limetajwa utaweza kupata namna ya kulitumia hilo jina lako ndani ya Qur'ani kupitia mwongozo wa Qur'ani, na ukafungukiwa mambo yako na ukatibika maradhi yako kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niseme tu kwamba kupitia hii Qur'an, kumbuka kwamba kheri hizi nyingi, Sayyidi hapa Sheikh Yusuf Diwani amezungumza kwamba kuna afya kwa maana ya kutibika maradhi, lakini pia kuna kufungukiwa mambo yako yakawa yamekwenda vyema sana. Kumbuka Dr. Ad-Dhahhak alisema ma an'ama Allahu bi'abdi bi ni'matin awfa min al-afiya fa kullu man ufiya fi jismi fa huwa fi 'ishatin radiya.
Min al-afia fa in aishat radhiya. Naam,
Akasema Mwenyezi Mungu Subhana hajampa neema iliyokuwa kubwa kiumbe mwanadamu, iliyokuwa kubwa mno zaidi ya neema ya afya, na kila ambaye aliyeneemeshwa na Allah katika mwili wake kwa salama, fa huwa fi 'ishatin radiya, anafananishwa mtu huyo kama yupo katika maisha yaliyoridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, peponi kabisa.
aishat radhiya ya peponi.
Kwa nikwambie kupitia siri hizi za namna ambavyo arqami namba zinavyoweza kuwa zikasemesha jina lako wewe kuweza kulikuta linatajwa na Mwenyezi Mungu, lipo ndani ya Qur'ani. Jina lote ambalo wewe umeitwa, jina gani umeitwa na wazazi wako, lakini maajabu ya Qur'ani, jina lako linapatikana ndani ya Qur'ani. Mahala gani, sehemu gani? Hiyo ni ilmu. Nikwambie kwamba kwa muda huu nimkaribishe Sayyidi hapa Samaha Sahibul Fakhama Sheikh Yusuf Diwani, Rais Jamaat al-Khairi Online TV, Jamaatul Khairi kwa ujumla wake, ikiwa ni Dua Center na mengineyo. Lakini muda huu nampa nafasi sasa akujuze makubwa ambayo yako ndani ya Qur'an, min asrar al-Qur'an, fa inna lil a'dadi asraru kama inna lil ahrufi asrar.
Asrarun asrar.
Assalamu alaikum Sheikh Yusuf Diwani.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, salamu yangu hii inaashiri kufungua, kumpa nafasi mpenzi mtazamaji rasmi sasa, ili uweze kuingia kuanza kumjuza yale mazuri ambayo yapo katika siku hii ya leo. Naam, karibu sana.
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, Mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tukiwa tunaendelea tena katika darsa zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, katika kutafiti na kutazama asrarul Qur'an, kwa maana siri ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka ndani ya Qur'ani, siri ambazo zinazokibakisha kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni muujizatun baqiya, kuwa ni muujiza wenye kudumu na utadumu ila an taquma saa, mpaka kitapokuja kutokea kiyama.
Tayib.
Al-Akhi Sheikh Sabasib al-Kubra ameongea hapa na akaeleza kwa ufasaha ya kwamba ndani ya Qur'ani kuna jina la kila mmoja. Yani mimi ninayezungumza jina langu limeelezwa tena kiufundi wa hali ya aina yake ndani ya Qur'an. Jina lako wewe unayefuatilia vipindi vyetu pia Allah subhanahu wa ta'ala amelieleza ndani ya Qur'an. Na iwapo utajua taratibu ya namna lilivyotajwa jina lako kwa hesabu zake, na ukajua namna ya kutumia amakin, zile sehemu ambazo Allah amelitaja jina lako kwa hesabu zake, wewe ni mtu wa kufanikiwa duniani na akhira, kama alivyosema Bwana Mkubwa Hani Mar'i ya kwamba katika Qur'ani kuna khairu kul, kwa maana kuna khairi zote zinapatikana ndani ya Qur'ani. Na leo nitaanza katika kueleza namna ya idadi na hisabu ya namna alivyotajwa Nabiyullahi Isa alayhi salatu wassalam na Nabiyullahi Adam alayhi salatu wassalam, ili twende sambamba, na ndiyo mada itatupeleka katika episodi zake mpaka tutakwenda kufikia mimi na wewe majina yetu yanapatikanaje ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, na baada ya kupatikana tunayatumiaje ili kuondoka katika dhiki na kwenda katika faraja, kuondoka katika umaskini na kwenda katika utajiri, kuondoka katika maradhi kwenda katika afya, lakini kuondoka katika mitihani na kwenda katika furaha za hapa na pale. Vipi tunaweza kuitumia Qur'ani hasa katika yale maeneo ambapo majina yetu yametajwa katika maeneo hayo biidhnillahi alkarim.
Naam, naam. Naam, mpenzi mtazamaji, labda nikupe kitu kimoja kizuri hapa kwa pointi ya Sayyid hapa Sheikh Yusuf Diwani, ikiwa ndo naanza kuchambua.
Tayib.
Fahamu ya kwamba unaweza pengine mmoja akasema labda Sheikh Diwani anamaanisha labda pengine unaitwa Ibrahim kwa sababu kuna mtume Ibrahim katajwa, pengine mwingine unaweza ukahisi labda pengine unaitwa Isa, au labda pengine unaitwa Adamu, au pengine unaitwa majina ambayo yametajwa kwenye Qur'an, labda ukahisi hivyo. Hii inamaanisha hata jina lako la kikabila lako ambalo wewe uliopewa, Kisakapwike, unaitwa Huihwie, sijui Nyandwi, Mseremba, majina yote ambayo unaweza kuona majina ambayo ni mabaya mabaya, mazito mazito, lakini maajabu yake ya Qur'ani kwamba uwe ni Huihwie, uwe ni Nyandwi, Kisakapwike, nani, Qur'ani inakujua kwamba wewe ni Kisakapwike na sehemu gani, kwa mazingira gani.
Sahih. Tayib.
Kwa hivyo hii ina maana wapi?
Yani amesakapukia wapi huyo?
Kwa hiyo ina maana kwamba ni kutoa mashaka, usije ukahisi labda ni majina yale ya Kiarabu Kiarabu, majina yale mazuri mazuri. Hata jina ambalo ulipewa wewe la kabila ya familia yako, ukoo wenu, ndani ya Qur'ani lipo mahala gani, maeneo gani?
Sahih. Sahih.
Ndio tunaianza kazi hii.
Na unalitumiaje kwa manfaa au kwa hasara?
Na
Unajua kuna baadhi ya watu hii Qur'an kwa kutojua namna ya majina yao yalivyotajwa ndani ya Qur'an, wallahi kuna wakati mwingine mtu anapata madhara bila kujijua vipi anaweza kupata madhara.
akidan.
Tunasema biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah, tunasema adadu dhikri ismi Isa ibn Maryam wa Adamu alayhi salatu wasalam. Hapa ndipo mahala al-akh Sheikh Sabasib al-Kubra, ndipo ninapotaka kuanzia hapo, ili tuanze katika episode hizi, twende nazo mpaka tutapofika katika jina la kila mmoja, na kila mmoja ajue namna ya matumizi ya Qur'ani duniawia wa ukhrawi, hapa duniani na akhera.
Yalla yalla. Tayib.
Kwa maana nikisema hapa duniani, maana yake matumizi ya Qur'ani yatakayokufanya wewe kufanikiwa sana, matumizi ya Qur'ani yatakayokufanya wewe kupona maradhi yako, hata kama yatakuwa amradhul musta'siya, maradhi ambayo inasemekana yapo katika daraja la kushindikana, lakini ndani ya Qur'ani yanaweza kuondoka iwapo utajua matumizi ya jina lako lililo ndani Ya Qur'an limekaa katika aya gani, katika sura gani, limejirejea mara ngapi, utaratibu wake upoje? Hii ni ilmu ambayo bila shaka lau kama utaipata wewe ndugu yangu mfuatiliaji wa channel yetu bora Jamaatul Khair TV Online, bila shaka utapata mambo makubwa biidhnillah. Na ndio maana tunaita Yanabiul Maarifa, kwa maana yani ni kisima cha maarifa.
Taban taban, kisima cha maarifa.
Tunasema adadu dhikri ismi Isa ibni Maryam alayhi salatu wasalam wa Adama, yani tunataka kwanza tukujuze idadi ya namna ambavyo yalivyotajwa majina ya Sayyiduna Isa alayhi salatu wasalam na jina la Sayyiduna Adam alayhi salatu wasalam ndani ya Qur'an. Je, yametajwa mara ngapi?
Tayib,
Utaratibu wake umeendaje? Ili kadhalika biidhnillah mimi na wewe tuone tumetajwa mara ngapi, utaratibu wake umeendaje, na mambo yetu yanakwenda kuwa mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunasema adadu marrat dhikri ismi Isa ibn Maryama wa Adam alayhi salatu wasalam 25 marra.
jalla jalal.
Tunasema idadi ya hisabu sahihi ya majina ya Sayyiduna Isa na Sayyiduna Adam alayhi salatu wasalam, idadi halisi na idadi kamili waliotajwa ndani ya Qur'ani imetaja mara 25.
Tayib,
Kwa maana Sayyiduna Isa alayhi salatu wasalam ndani ya Qur'an ametajwa mara 25, na Sayyiduna Adam alayhi salatu wasalam ndani ya Qur'an kadhalika ametajwa mara 25 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
tayib,
Kwa nini zikawa 25 25?
na tano. Tayib,
Hapa ndipo naomba kaa vizuri ndugu yangu mfuatiliaji wa darsa zetu katika channel yetu bora kabisa Jamaatul Khair TV Online Yanabiul Maarifa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunasema faqad dhukirat kalimatu Adam alayhi salatu wasalam 25 mar, limetamkwa na kutajwa neno linalosomeka kama Adam Nabiyullah alayhi salatu wasalam, limetajwa neno la Adam 25 mara, mara 25 ndani ya Qur'an. Wa dhukirati kalimatu Isa kadhalika 25 mara, kadhalika vile vile limetajwa neno la Sayyiduna Isa, yani jina lake Sayyiduna Isa alayhi salatu wasalam mara 25. Lakini swali la msingi ni moja ambalo mimi na wewe ndugu yangu mtazamaji tunahitaji yapatikane majibu yaliyo sahihi ili twende katika hali iliyokuwa bora na tuone kisima cha maarifa kuwa si pengine bali ni katika channel yako bora ya Jamaatul Khair TV Online biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Swali hilo ni kama ifuatavyo: ni aya gani ndani ya Qur'an au ni mahala gani ndani ya Qur'an palipomtaja Sayyiduna Isa pakamtaja na Sayyiduna Adam alayhi salatu wassalam katika aya moja au katika sehemu moja? Ni mahala gani?
tayib,
Hili ni suali ambalo ndio litatufanya tujue kwa nini Isa katajwa 25 na kwa nini Adam katajwa namba 25.
tayib,
Na mimi na wewe tupate kazi ya kutafuta majina yetu ndani ya Qur'an, tumetajwa mara ngapi ngapi, ili hizo hisabu ambazo tutakazozipata katika majina yetu ndizo zitakazotuambia kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tunakwenda wapi katika mafanikio, tunakimbia wapi mabalaa, tunakwenda wapi katika neema, tunakimbia wapi ufakiri, biidhnillah, kwa taratibu za Qur'an.
jalla jalalu.
Wallahi Qur'ani ndiyo mpango mzima biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib, tayib, Sheikh Yusuf Diwani, wallahi naona sasa tunaanza kuingia katika raha, na ndio maana Hani Mar'i alisema kitu kimoja, mpenzi mtazamaji, akasema kullu yawm tazdadu alhajat nnas, kila siku haja ya watu inaongezeka ya kuhitajia Quran fi islah ahwalihim wa ilaj amradhihim, yani kila siku haja ya watu wanazidisha shauku na shida ya kuhitajia Quran katika kutengeneza mambo yao na katika kutibu maradhi yao.
Naam. طيب. صحيح. نعم. صحيح. يا صحيح.
Kumbe sasa ina maana ile haja ya watu inavyoongezeka ni pamoja na kukaa wewe ukafuatilia Qur'ani, kuijua maarifa yake, je, inakwendaje? Hapa sasa tunaingia kumbe, kwa mujibu wa Dr. Sheikh Yusuf Diwani, kuna maeneo kwenye Qur'ani, kuna sehemu katika Qur'ani aya moja Imewataja hawa viumbe wawili, hawa manabii wawili Adam na Isa sehemu moja, imewakusanya sehemu moja.
طيب. Moja sahih.
Ni maeneo gani? Inawezekana watu wengi walikuwa hawajui hicho kitu, inawezekana hata wewe ulikuwa ufahamu hicho kitu. Basi nakuomba muda huu sasa twende tukaangalie ni aya gani, ni maeneo gani, na kwa nini Allah amewataja sehemu moja katika aya hiyo, kuna sababu gani?
Sahih.
Na ndiyo maarifa yenyewe ya Nabiul Maarifa inafahamika katika maeneo kama hayo.
Tayib. Tayib.
Naam, taban.
Tayib. Hakika al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra na ndugu yangu mtazamaji wa chaneli yetu bora Jamaatul Khair TV Online, tunasema sehemu ambayo iliyomtaja Sayyiduna Isa na Sayyiduna Adam sehemu moja ni katika aya ya 59 katika suratu Al Imran.
Yallah. Taban.
Aya ya 59 katika suratu Al Imran. Aya hiyo inasomeka kama ifuatavyo: inna mathala Isa inda Allah kamathali Adama khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna mathala Isa inda Allah. Ameanza na neno inna, tunasema harfu ta'kidi wan nasbi tansibu al-isma wa tarfa'u al-khabar yatahaqqaqu lima ba'dahu biwujudi istimalihi fi al-jumal wa kusrat hamzatu inna li'annaha lam yumkin an tuawila hiya wa ma'mulaha bimasdar wa hiya waqa'at fi awwal al-jumla. Wanasema watu wa fani ya nahwu ya kwamba mahala inapokuja inna, maana yake kinachofuatia ndivyo kilivyo, yani hakuna tofauti, bali ndivyo kilivyo katika maelezo yake na katika hali ya aina yake. Allah anasema inna mathala Isa inda Allah, hakika mfano wa Sayyiduna Isa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kamathali Adama, mfano wake ni sawa na ulivyo mfano wa Sayyiduna Adam alayhi salatu wassalam. Sayyiduna Adam ameumbwaje? Allah anasema khalaqahu min turab. Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba Sayyiduna Adam alayhi salatu wassalam kutokana na mchanga au udongo.
Naam.
Thumma qala lahu kun fayakun, kisha akasema kuwa Adam. Sayyiduna Adam akawa katika hali ambayo yeye Allah subhanahu wa ta'ala ametaka awe katika hali za namna hiyo.
Naam.
Ndivyo hivyo hivyo mfano wa Sayyiduna Isa alayhi salatu wassalam alipoambiwa Sayyiduna Jibril kuja kumpulizia aina ya hewa kuingia katika sehemu ya tumbo la uzazi la Bi Maryam, kisha Allah akasema kun Isa fakana Isa, kuwa Isa. Basi Nabii Isa akaanza kupita katika hatua zote zile za ujauzito biidhnillah, yani marahili zile.
Naam. Marahili zile. Naam, naam, naam.
Sasa walajib, na neno linaloshangaza, anna kalimata Adama fi hadhihi alaya, ya kwamba neno linalotamkwa kama Adam katika aya hii, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam tatamarkazu birutbati sabia. Ukitazama hili neno ni neno namba 7 lada majmuat Adam 25. Ukianza kuhesabu ni neno Adam namna lilivyotajwa mara 25 ndani ya Qur'ani, lakini ukaanza kuanzia mwanzoni mwa suratul Fatiha mpaka unakuja hapa katika suratu Ali Imran aya 59, utakuta neno Adam ni neno namba 7.
Allah.
Adam ni neno namba 7. Wa kalimatu Isa hadhihi alaya tatamarkazu tamaman fi rutbati sabia lada majmuati Isa 25.
Allahu akbar.
Lakini kadhalika na utalitazama neno Isa alayhi salatu wasalam katika aya hii ambayo yamekutana majina haya mawili, ukilitazama utalikuta ni neno la mara la neno namba 7 katika idadi ya hisabu zote 25 lilotajwa jina hili katika Qur'ani tukufu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayyib.
Tunaona Allah anasema mfano wa Isa ndiyo mfano wa Adam. Lakini tunaona kabisa mmoja katika mfano wake kwamba neno la 7 ambalo linamtaja Adam ndio neno la 7 linalomtaja Isa. Wote wanatajwa kwa namba moja ndani ya aya moja. Wallahi Qur'ani ina maajabu, Qur'ani ina muujiza wa hali ya aina yake. Hadhi suratu Ali Imran, hii ni sura inayoitwa Al-Imran. Nataka nikuonyeshe muujiza na maajabu ya siri nzito alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an kupitia jina lako, jina langu na jina la mwingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib.
Tuone namna gani tunaendea mafanikio kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma amin.
Nitakwenda kwa haraka haraka al-Akh Sabasibul Kubra kwenda kutazama wiladatu Isa alayhi salatu wasalam biduni abin, kule kuzaliwa kwa Sayyiduna Isa alayhi salatu wasalam, lakini kuzaliwa kwa bila baba.
Yalla yalla. Sawa. Naam.
Je, dhukira bitafsili fi surati Maryam alayhi salatu wasalam, yani lile tukio la kuzaliwa Nabiyullahi Isa bila ya kuwa na baba.
Naam. Naam.
Tukio hili limetajwa wazi wazi kwa kufanya tafsiri ndani ya Qur'ani katika suratu Maryam alayhi salatu wasalam, ambayo Maryam ni mtoto wa Sayyiduna Imran.
Naam. Naam.
Naona Maryam ni mtoto wa Imran, lakini wakati huo aya ya Nabii Isa imekuja katika suratu Imran.
Taban. Imran.
Lakini kadhalika suala la kuelezea mazazi ya Sayyiduna Isa alayhi salatu wasalam yametajwa katika suratu Maryam. Waqad dhukira Adam fi surat Maryam, na Adam naye pia ametajwa katika suratu Maryam.
Subhanallah.
Wajaa fi rutba 19 fi majmuati Adam 25, na neno Adam katika suratu Maryam ni neno namba 19 baina ya idadi hiyo ya namba zote zilizotajwa za jina la Adam ndani ya kitabu kitukufu cha Quran.
Allah.
Wa Isa dhukira kadhalika fi hadhihi sura, lakini kadhalika na Sayyiduna Isa alayhi salatu wassalam, neno linalotajika kama Isa, neno namba 19 nalo pia linapatikana ndani ya suratu Maryam.
Naam.
Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adama, Allah anasema mfano wa Isa mbele ya Allah ni mfano wa Adam. Angalia Isa, neno 19 la Adam limetajwa katika suratu Maryam na neno namba 19 la Isa limetajwa katika suratu Maryam.
Naam, mpenzi mtazamaji, hapo mpaka dakika hii unaona kabisa kwamba kumbe tumekwenda sawa sawa. Katika suratu ya Al-Imran tumeona jina la Adam kuanzia Alhamdu sura ya kwanza mpaka kufika Al-Imran.
Tayib. Naam.
Adam inakuwa ni jina ambalo linatajwa mara 7.
Sahih.
Jina la Nabiiullah Isa alayhi salawatullahi wasalam kuanzia sura ya kwanza ambayo ni Alhamdu mpaka hapa kwenye Al-Imran tunaona pia linatajwa mara ngapi?
Tayib.
Mara 7 pia.
Tayib.
Lakini kumbe kwenye surati Maryam linakuja kutajwa mara 19 jina la Nabiiullah Isa, lakini pia jina lake Nabiiullah Adam linakuja pia kwa idadi ile ile namba 19.
19. Naam. 9.
Haya ni maajabu ya Qur'ani.
Sahih.
Kwa nini zisipishane? Kwa nini isiwe huku ikawa namba 7, mwingine ikawa namba 13?
Sahih.
Kwa nini isiwe huku namba 19?
La, hadha huwa alquran, hadha huwa alquran.
Lakini imekwenda kwa utaratibu wa mizani ya ajabu. Wallahi penzi mtazamaji.
Walajab, na kinachoshangaza zaidi, anna surata Maryam hadhihi hiya sura 19 fi mushafi sharif. Na kinachoshangaza na kustaajabisha zaidi ya kwamba suratu Maryam ni sura namba 19 katika utaratibu wa mashafi sharif, ni sura namba 19.
Allahu akbar. Allahu akbar. 19.
Isa anatajwa akiwa ni namba 19 ndani ya suratu Maryam, lakini Adam anatajwa namba 19 ndani ya suratu Maryam, lakini na suratu Maryam na yenyewe ni sura namba 19.
9. Naam. 19. Naam. 19.
Hii ndiyo Qur'an. Wallahi kuna maajabu makubwa yanayokuja biidhnillah.
Allahu akbar.
Allah ajalie mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
Allahumma amin.
Lakini tunasema wal ajibu kadhalik, na jambo linaloshangaza zaidi, anna qisata wiladati Isa alayhi salatu wasalam fi hadhihi sura, ya kwamba kisa ambacho kinachoelezea mfumo mzima wa mazazi ya Sayyiduna Isa alayhi salatu wasalam 19 imeeleza katika aya 19.
19. Subhanallah.
Yani kile kisa cha kuzaliwa Sayyiduna Isa kimeelezwa katika suratu Maryam ndani ya aya 19 tu, la tazidu wala tankus.
Manake zimetumika aya 19.
Bas hisabu ile ile namba 19 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ambayo tunasema tabda'u bi wadhkur fi kitabi Maryam, ambayo inaanzia kwa aya inayosomeka wadhkur fil kitabi Maryam watantahi bidhalika Isa ibn Maryam, inakwenda kuishia kwa neno dhalika Isa ibn Maryam.
Allahu akbar. Ya Isa ibn Maryam.
Hizi Ni habari ambazo bila shaka ukituliza akili vizuri, ukatuliza fikra vizuri katika Qur'ani biidhnillah subhanahu wa ta'ala, bila shaka utaona makubwa na mazuri yaliyowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Wa indama ahsait adada kalimati min kalimati Isa alayhi salatu wasalam ila kalimati Adam alayhi salatu wasalam wajadta 286 kalima min surati Maryam.
Allahu akbar.
Lakin kadhalika wa indama ahsaita adada kalimati min kulli, yani min kalimati Isa alayhi salatu wasalam, na pale ambapo wewe ndugu yangu utapochukua juhudi za maksudi kabisa ukaanza kuhesabu jina neno moja moja baada ya neno Isa kalimati Adam alayhi salatu wasalam mpaka ukafika katika neno linalosomeka Adam alayhi salatu wasalam, wajadta 286 kalima, utakuta ni maneno 286 min surati Maryam.
Allahu akbar.
Sasa kwa mazingira kama hayo ndugu yangu utashtuka sana indama wajadta annahu tamaman min mudhaafati 13, utapata kushangaa sana pale ambapo utapoona ya kwamba maneno haya yamekuja kwa hisabu ya mudhaafat, yani hisabu ya mudhaafat ya namba 13.
Allah.
Tukisema mudhaafat namba 13 maana yake yani hii hisabu utaifanya mara 13 utapata majibu ya hali za namna hii.
13.
Falimadha 13? Hadhihi hiya sual.
Na hapo ndo mimi nitaka niulize na mimi, kwa nini 13?
Aiwa, kwa nini ikawa namba 13? Majibu yanakuja kama ifuatavyo: huwa adadu alladhina athna Allahu alaihim wa hassahum bidhikri fi hadhihi surati alkarima.
No.
Yani hii ni idadi ya watu wema ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewafanya ni watu maalum waliotajwa naye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya suratu Maryama. Idadi yao ni watu 13, watu wema waliotajwa ndani ya suratu Maryam.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Nao ni kama ifuatavyo: Zakaria, Yahya, Maryam, Isa, Ibrahim, Ishaqa, Yaqub, Musa, Harun, Ismail, Idris, Adam, Nuhu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Hawa ndio watu wema ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewataja ndani ya suratu Maryam alayhi salatu wasalam. والمجموع 13. إذا كان 13 عدد الأخيار الذين خصهم الله سبحانه وتعالى بالذكر في سورة مريم، فما هو إذا العدد 22؟
Allahu akbar.
Tunasema ikiwa kama hii ndio idadi maalumu mno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewataja wale watu wema ambao wametajwa ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, vipi sasa tunaweza tukapata idadi ya namba 22?
Tayib.
Fa idha ahsaina takrarahum, tutapohesabu kule kujirejea rejea kwao fi sura, katika surat Maryam, wa takrara asmaihim, na kule kujirejea rejea majina yao, najidu Zakaria, tutakuta neno Zakaria. Sayyiduna Zakaria ametajwa katika suratu Maryam marrataini, mara mbili.
Naam.
Yahya ametajwa ndani ya suratu Maryam marratain, mara mbili.
4 hiyo.
Sayyida Maryam naye ametajwa ndani ya suratu Maryam thalatha marrat, mara tatu.
7 hiyo.
Lakini kadhalika Isa alayhi salatu wasalam ndani ya Qur'ani ametajwa maratan wahida, ndani ya suratu Maryam ametajwa mara moja.
8 hiyo.
Ibrahim naye katika suratu Maryam ametajwa thalatha marrat, mara tatu.
11 hiyo.
Ishaqa naye katika suratu Maryam ametajwa maratan wahida, mara moja.
12 hiyo.
Yaqub naye katika suratu Maryam ametajwa thalatha marrat, mara tatu.
15,
Musa naye katika suratu Maryam ametajwa maratan wahida, mara moja.
16,
Haruna naye ametajwa katika suratu Maryam marratain, mara mbili.
18,
Ismaili nayo katika suratu Maryam ametajwa mara moja.
19,
Idris naye katika suratu Maryam ametajwa mara moja.
20,
Adam katika suratu Maryam ametajwa mara moja.
21,
Nuhu katika suratu Maryam naye ametajwa mara moja.
22. Hesabu imekamilika. Na mpenzi mtazamaji, nadhani mpaka hapa unaanza kumuelewa Sheikh Yusuf Diwani au umeshamuelewa Namna ambavyo anavyokutafutia. Na hii ni mwanzo, tukumbuke kwamba tunakwenda kutafuta wapi wewe na mimi tumetajwa na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, lakini pia kule kutajwa kwetu kuna faida gani sasa?
Sahih.
Kuna maana gani? Na hapo ndo kwenye maalumati yenyewe, na ili tuweze kuona kwamba ya kwetu tunayatengeneza kupitia maeneo gani ndani ya Qur'an. Kwa hivyo muda huu na imani umeshaanza kufahamu mambo ya msingi. Hapa pote tunapopita, Sheikh Yusuf Diwani anaeleza kwamba ni katika mwanzo tu, ili atufikishe mahala ambako sasa mimi na wewe tutaweza kufahamu Mwenyezi Mungu sisi pia tumetajwa wapi kupitia kitabu chake cha Qur'an tukufu.
Tayib.
Lakini tumeona kwamba Nabii Isa alayhi salam ametajwa mara 7 katika suratu Ali Imran na Adam kadhalika. Tukaona pia katika upande wa suratu Maryam Nabii Isa ametajwa mara ametajwa kwa maana ya aya ambazo zilitumika aya kumzungumza Nabii Isa zilikuwa ni aya 19, lakini pia Adam na yeye hivyo hivyo.
19. 19. Sahih.
Lakini tukaja katika kuangalia idadi ya namba 22, tukasema hii namba 22 katika suratu Maryam imetokana na nini? Sheikh Yusuf Diwani akatuchambulia kama ulivyomsikia muda huu alipokuwa akieleza kwamba ametaja ni idadi kumbe ya wale waja wa kheri namna walivyotajwa katika sura hii mara ngapi ngapi idadi zao, tukaweza kufahamu.
Sahih. Maryam. Tayib.
Na mimi nilikuwa nikimfuata nyuma kwa kuhesabu kwamba 2, 4, 7, tumekwenda hivyo mpaka kufikia sehemu tukapata Nabii Nuhu akawa ametukamilishia idadi ya mara 22.
22.
Kwa hivyo kwa muda huu sasa namwachia tena Sheikh Yusuf Diwani ili aendelee kuweza kuchambua huko mbele zaidi, panafurahisha zaidi.
Tayib.
Naomba endelea kwa makini kumfuatilia Dr. Samaha Sheikh Yusuf Diwani, raisu wa Jamaat al-Khair. Naam.
Tunasema wa idha jama'na hadhihi al-a'dad najid tamama 22. Tunapojumlisha sahihi hisabu ya zile takrar asmaihim, tunakuta hisabu inakuja ni mara, yani inakuja hisabu ni 22.
Naam. Naam. Na mbili. Naam.
Fa idha darabna hadha al-adad, tukifanya 22 mara 13, wa huwa adadu alladhina athna Allahu alayhi athnahum Allah, ni idadi ya wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaeleza na kuwasifia ndani ya Qur'an.
Naam. Naam.
Bi 22, tukafiga kwa mara 22, kwa maana 22 mara 22, wa huwa adadu takrarihim, nayo ni hisabu ya kule kurejea rejea majina yao ndani ya suratu Maryam. Fi hadhihi sura najid 286.
Allahu akbar.
Tunakuta hisabu inarejea kwa maana ni 286, ambayo ni hisabu ya maneno yanayoeleza wasifu wa kuzaliwa kwake Sayyiduna Isa alayhi salatu wassalam, mpaka unafika katika neno linalomtaja Adam alayhi salatu wassalam.
Allah. Allahu akbar. Allahu akbar.
Wa huwa tamam adadu kalimat min kalimati Isa alayhi salatu wasalam ila kalimati Adama, nayo ndio idadi ya maneno kuanzia katika neno Isa mpaka kwenda katika neno Adamu alayhi salatu wasalam, fi hadhihi sura, katika sura hii ambayo tunaita suratu Maryam.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ikhwani, ndugu zangu, hili darsa ni muhimu sana sana sana. Leo tumeanza, naomba fuatilia sana darsa hili biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili tupate kuona mimi na wewe majina yetu yanapatikanaje, na je majina yetu kama yamekaa mahala pabaya ambapo pana ripoti dhiki, mitihani, shida, mashaka, vipi tunaweza kujisuluhu kupitia Qur'ani ili kuondosha shida, mashaka, maradhi, mazonge ya hapa na pale biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka usikose kusubscribe katika channel yetu bora kabisa Jamaatul Khair TV Online ya Nabiul Maarifa, kisima cha maarifa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mpenzi mtazamaji, nadhani tumemwelewa Sayyidi hapa Dr. Yusuf Diwani. Nakumbuka tu nikwambie kwamba wameshasema wataalamu na watafiti wa Qur'an wakasema Al-Qur'an Al-Karim huwa inna al-idadi za Qur'an, kwamba al-idad, wakasema ndani ya Qur'an katika idadi zake kuna idadi ambazo ni mubhad, yani zinashangaza ndani ya Qur'ani kwa namna ambavyo unavyoweza ukaifahamu. Na pia kupitia hizi idadi wakasema hii kuna ijazu kabisa al-adadi al-mubhad ndani ya Qur'an.
Kuna ijaz, miujiza ya ajabu ambayo inatokana na mfumo wa namba. Hebu angalia namba zilivyokwenda sambamba katika hali ya kutueleza baina ya Adam na Isa, lakini huko mbele patakuwa ni pazuri zaidi kabisa. Bila shaka walitumia maneno wakasema, wala yumkin lil insani an yunkira hadha naw min anwa'i al-ijaz, kwamba haiwezekani kwa mwanadamu. Na walikwenda zaidi wakatumia haiwezekani kwa mwanadamu, hawakusema wala yumkin lil muslimi, wakasema wala yumkin lil insani, kwa maana mwanadamu yoyote au muislamu asiwe muislamu, kwa maajabu ya muujiza ya namba zilizoko ndani ya Qur'ani, hakuna yote ambaye anaweza akapinga maajabu haya. Mimi na wewe tumfuatilie Sayyid Dr. Yusuf Diwani katika mada itakayofuata, somo lijalo, alafu utapata kuona wapi tunaelekea, ili kupata kujua jina lako wewe na mimi, mimi na wewe tumetajwa maeneo gani ndani ya Qur'ani, kwa idadi gani, kwa namba ipi na kwa malengo gani, na unaitumiaje hiyo fursa sasa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikwambie kwamba hii ni fursa muhimu kwako wewe, subscribe sana mara zote, na mpigie simu mwenzio, ndugu yako mahala alipo, mwambie subscribe channel yetu hii pendwa kabisa ya Jamaatu El Khairi. Ndani ya Jamaatu El Khairi ya Nabiul Maarifa, hapa ndipo ambapo panapatikana mada mbalimbali, masomo mbalimbali ya Dr. Yusuf Diwani na siku nyingine. Kwa jitahidi sana kufuatilia Jamaatu El Khairi. Wabillahi tawfik, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.